Karibu Makame.
Asante.
Umependeza.
Na kuoga kunachangia. Unajua kitu chengine zaidi kilichonifanya nikapendeza, eh? Ni hili koti ambalo naliona mbele ya macho yako.
Ah,
Haya makoti yamekuja haya mawili tu, nalo mimi na mjomba wangu ambaye yuko hapa hapa Zanzibar.
una vituko wewe.
Kuna siku harusi mimi niliachiwa, yani bwana harusi alisauliwa, sasa anaingia na koti hili.
Ah,
Nikapokewa mie. Siku ya pili nikaambiwa usizoe tena bwana harusi za watu kuingia na makoti.
sawa bana, ndio maana umependeza sana. Sasa mi bwana nimekuta hapa na shida moja.
Ndio.
Unajua hii nyumba ninayokaa mwezi ujao kodi yangu inaisha, na mwenyewe anaitaka nyumba yake, ushaona?
Ndio.
Sasa huku kama unavyojua, huwezi kupata chumba mpaka uwe na mume au mwanaume awe na mke.
Sana ndo yani huku ndo tamaduni wetu.
Sasa kabla sijatoka hapa, kuna nyumba nimeulizia hapo mbele hapo, nimeambiwa, lakini hiyo siwezi mpaka niwe na mume.
Ndio.
Sasa mimi nilikuwa nakuomba wewe uwe kama mume wangu, ukifika pale ehe, eh,
Wacha we. Oh, nipa kama surprise hivi.
ndo kweli huo.
Unajua maisha kwetu Zanzibar ni kweli. Kama huna mume saa nyingine unakuta ni mtihani kwenye nyumba ya mtu.
Mtihani sana.
Ila unajua siku zote mimi nalala na nini nakuwa naota mambo ya harusi harusi, kumbe kuna neema mbele yangu.
Ah, ndo hivyo bwana
Swala zuri sana. Sasa mke wangu.
Makame.
Unanuna naweza kurudisha mbele au nyuma.
Ah, aya sasa kwa hiyo
Basi wewe kajiandae tutoke.
aya basi sawa, nisubiri.
Fanya haraka mke wangu. Kipindi kirefu sijaita mke. Ndio huyu. Umo umo. Hakuna kufanya utani.
Hodi. Hodi.
Karibuni.
Asante sasa hivi baba.
Nzuri.
Baba, huyu ndo mume wangu.
Mjomba, siku zote sikwambi usilete watu walikuwa hawana waume humu. Sasa kuna wa nini? Wewe huyu kula ana nini huyu? Eh? Hii pesa kuoka ni kwa nini huyu?
Hamna mjomba, hamna mjomba.
Ai. Ili koti ndio nikutia hoja ulimpa mwenyewe. Ili koti langu mpa mwenyewe.
Mjomba hamna bwana, mimi nime
Ili koti siku usilete watu. Wewe
Nahodha Faki, nahodha Faki wageleka. Bonyeza hili batani jekundu hapa, halafu